Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Leo hii ningependa kuzungumzia na ute au tunasema kwamba uchafu, au unaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye ametoka kujifungua anapata katika kipindi fulani. Mara nyingi tunasema kwamba toka siku ambayo amejifungua mpaka siku 42 au zile wiki 6 tokea amejifungua tunaita kitaalamu puerperium. Siku 42, kipindi ambacho viungo vyake hususan vile vya kwenye nyonga ambao tunasema kwamba ni pelvic organs vinarudi kwenye hali ya kawaida, kutoka kwenye hali ambayo alikuwa mjamzito mpaka kwenye hali ambayo anakuwa kama mama ambaye hakuwa mjamzito. Sasa mabadiliko ya vile viungo katika nyonga na njia ile nzima ya uzazi au vile via vya uzazi kutoka kwenye hali ya kuwa ujauzito kwenda kwenye hali ya kawaida kifiziolojia lakini pia kianatomically ndio tunasema kwamba ni puerperium. Sasa mojawapo ya mabadiliko ambayo huwa yanakuja kutokea ni kutokwa na ute, au wakati mwingine kwa sababu kama uchafu ambao unatoka ambao sio wa kawaida kwa mama ambaye amekwisha kujifungua. Sasa uchafu huu kitaalamu watu tunaita lochia. Lochia ni kama uchafu ambao unatoka ukeni. Na uchafu huu unatoka kwenye mji wa uzazi, lakini pia unaweza kuwa unatoka kwenye mlango wa uzazi, lakini pia unaweza kuwa unatoka kwenye njia ya uke ambayo tunaita ni vagina. Kabla sijaendelea na somo, kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kuweza kuniuliza swali hapo chini na mimi nitakuwa tayari kujibu kwa wakati wote. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram unaandika dr.Mwanyika na utanipata pale. Lakini pia unaweza kujiunga na group la WhatsApp ambao utaweza kulipia shilingi 2000 kila mwezi kwa ajili ya huduma. Unaweza kuwa unauliza maswali na mimi nitakuwa nakujibu. Hasa leo nimeamua kuzungumzia kuhusiana na kutoka uchafu kwa mama ambaye amekwisha kujifungua au mabadiliko ambayo yanakuja kutokea ambayo tunaita lochia au ute au maji maji yanayotoka ukeni. Nasema uchafu kwa sababu ni ute au maji maji ambayo yanatoka ukeni ambayo sio kawaida kwa mama mjamzito au mwanamke mwingine ambaye hajajifungua au yuko kawaida hana ujauzito, huwa hayatoki au huwa hautoki ute huu. Ndio maana nasema kwamba ni uchafu. Sasa sifa za ute huu, sifa ya kwanza kabisa huwa unakuwa na harufu. Kuna harufu fulani ambayo unatoa sio nzuri sana kama au sio ya kawaida kama mama ambaye si mjamzito au mama ambaye hajajifungua. Unless kama huyu mama atakuwa na magonjwa mengine. Sasa tunasema kwamba ute huu ambao unatoka au uchafu huu ambao unatoka ambao tunaita ni lochia huwa umegawanyika katika makundi makuu matatu, na makundi haya yamegawanyika kulingana na rangi yake inavyotoka, lakini pia kulingana na muda wake. Kuna muda maalum ambao unatakiwa utoke, na muda unavyozidi zaidi kupita ile kawaida, maana yake unatakiwa kuwahi hospitali. Tukianza na kundi la kwanza ambalo tunaita kwamba ni lochia rubra. Rubra maana yake kitaalamu ni neno ambalo linamaanisha kwamba rangi nyekundu. Ni uchafu ambao huwa unatoka wa rangi nyekundu, na uchafu huu unatoka kipindi ambacho mama ametoka kujifungua mpaka siku 4. Maana yake uchafu huu unakuwa kama una rangi nyekundu, unakuwa kama ndani yake mara nyingi tunasema uchafu huu unakuwa na mchanganyiko wa damu, lakini pia unaweza ukawa na mchanganyiko wa zile kuta ambazo zimezunguka mtoto ambao tunaita kwamba ni shed from fetal membrane. Lakini pia unaweza ukawa na mchanganyiko wa lanugo, vernix caseosus, lakini pia una mchanganyiko mwingine wa uchafu chafu ambao unatoka mara baada ya mama kuweza kujifungua mpaka siku 4. Kwa hiyo kwa kawaida huu unakuwa unatoka, unakuwa na rangi nyekundu na unatoka kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 4. Unaweza ukazidi kwa baadhi ya kina mama ambao hawafanyi mazoezi au wanachelewa kuamka kitandani. Mama unapokuwa umejifungua, unapowahi kufanya mazoezi ndipo uchafu huu unakuwa unapunguza muda wake wa kuweza kutoka. Hasa endapo kama umeongezeka, labda umeenda mpaka siku 7, inaweza kuwa kawaida, inategemea na kama umewahi kuamka au la. Lakini unapozidi kwenda siku 7, siku 8, unaona bado unatokwa na damu au damu nyepesi kabisa tunaita ni fresh blood, unatakiwa kuwahi hospitali kwa sababu range yake ni siku 1 mpaka siku 4, lakini unaweza kuzidi kama umechelewa kuamka. Tukija kundi la pili la uchafu ambao unatoka au ute au maji maji yanatoka ukeni mara baada ya kujifungua, tunaita kwamba unaitwa lochia serosa. Sasa lochia serosa wenyewe unakuwa na rangi, maana yake unaanzia siku ya 5 mpaka siku ya 9. Siku ya 5 mpaka ya 9 unakuta uchafu umebadilika, umekuwa sio mwekundu, unakuwa maana yake rangi yake unakuwa ni rangi ya pinki, lakini pia unaweza kuwa ni brownish, tunasema kwamba ni brown ambayo imekuwa kama imepauka hivi, au wakati mwingine unaweza kuwa na rangi ya njano. Sasa huu unakuwa na mchanganyiko wa seli nyekundu za damu chache, lakini pia unaweza kuwa na seli nyeupe za damu nyingi sana. Lakini pia tunasema kwamba huu unakuwa na baadhi ya uchafu chafu ambao unatoka kwenye mlango, lakini pia na mchanganyiko wa baadhi ya bakteria. Kuwa na bakteria kwenye uchafu si shida kama hamna dalili zozote ambazo labda harufu kali ya ute ambao unatoka au kuchemka au kuwa na maumivu katika via vyako vya uzazi. Kwa hiyo tunasema kwamba kuwepo kwa bakteria, kuna baadhi ya bakteria ambao wanakuwemo ambao tuna, kwa mfano kuna bakteria kama anaerobic streptococci, lakini pia kuna bakteria wengine kama Staphylococcus wanaweza kawepo ambao hawana shida yoyote kama huna dalili yoyote katika kipindi chako mara baada ya kujifungua. Nazungumzia kwa siku 5 mpaka 9 tokea umejifungua, ndipo unapata aina hii inabadilika kutoka kwenye ile nyekundu ya damdamu kuja kuwa kwenye rangi ya pinki au nyeupe au brownish ambayo imekuwa imepauka. Tukija kwenye siku ya 10 mpaka siku ya 15 tunasema kwamba unatoka uteute au majimaji ambayo yanaitwa Lochia alba. Sasa Lochia alba yenyewe inakuwa kama unataka kuwa mweupe mweupe fulani ambao unataka kuwa kama kawaida. Sasa mara nyingi huu unaweza kuwa na baadhi ya michanganyiko na baadhi ya bakteria na vitu kama hivyo, lakini bila kuwa na shida yoyote. Mambo ambayo unaweza kuja kujiangalia mama mjamzito, kama nilivyosema mara kwanza kwamba uchafu unaanza kwanza kabisa unapojifungua. Mara baada ya kujifungua, maana yake kuna damu huwa zinatoka ambazo zitaendelea na rangi nyekundu, uchafu wa rangi nyekundu utaendelea kutoka mpaka siku ya 4. Kwa wengine ambao wanachelewa kuamka kitandani na kufanya mazoezi, unaweza kaenda mpaka siku ya 7. Lakini unapoona damu inaendelea kutoka kusio kawaida, na tunasema kwamba siku ya 5 mpaka ya 6 tokea umejifungua angalau mili 250 zinakuwa zimetoka. Hasa kama zimezidi mili 250 au unakuta kabisa umejifungua labda jana, siku ya 3 unakuta hautoki na uchafu au uteute au majimaji yoyote ukeni, na umeweka pedi yako labda siku nzima hakuna uteute ambao unatoka wenye rangi nyekundu, hamna kabisa, maana yake tayari inawezekana kuna maambukizi au kuna shida ambayo iko. Lakini kumbuka, kwa yule mama ambaye anajifungua kabla ya wakati, yani tunaita ni preterm labor, yani kwamba amejifungua chini ya wiki 37, wakati mwingine inaweza katokea hali hiyo kwamba unakuta ule ute umetoka kiasi kidogo ukilinganisha na kawaida. Lakini kwa mama mjamzito ambaye alikuwa na mimba ya mapacha au alikuwa na kuwa na maji mengi kwenye mji wa uzazi ambayo yalimzunguka mtoto, ambayo kitaalamu tunaita polyhydramnios au hydramnios. Hii inaweza kapelekea mjamzito akatoka na ute mwingi sana ambao akaona kama hali si ya kawaida. Sasa mabadiliko yafuatayo yanakuwa si ya kawaida. Endapo kama unatoka na uchafu ule mwekundu au damu kabisa inatoka imezidi siku 4, siku 5, siku 6, siku 7 au wiki 2 bado unatoka na damu, unatoka kuwahi hospitali. Lakini pia wakati mwingine unaweza kukuta unatoka na uchafu, inaweza kuwa wa kawaida lakini una harufu kali ambayo si ya kawaida. Harufu kama kitu kimeoza, harufu ambayo haivumiliki, unatakiwa kwenda hospitali. Inawezekana kuna baadhi ya kipande cha kondo la nyuma kilibaki kwenye mji wa uzazi, au kuna baadhi wakati wanakusafisha ile njia yako ya uke baada ya kujifungua walisahau gozi mle ndani. Kama walisahau gozi, maana yake itakuwa imeanza kupata infection na mwisho wa siku unapata harufu hiyo mbaya kabisa. Lakini pia unahitaji kuwahi hospitali na kupatiwa huduma. Lakini pia unapokuta uchafu huu umezidi kupita kiasi, lakini pia au unatoka na harufu kama nilivyosema la kwanza, unataka kuwahi hospitali. Sasa huu ute ambao unatoka kuanzia siku ya kwanza umejifungua mpaka siku ya 15, au tunasema wenyewe mara nyingi unaweza kukaa wiki 3, inakuwa ni hali ya kawaida kabisa. Kwa wengine inaweza kuwa ni chini kidogo, lakini unataka kuhakikisha kwamba uchafu huu unatoka katika hali ya kiasi. Ukitoka mwingi sana ni changamoto, na ukitoka kidogo zaidi inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vema mama unapokuwa umeshajifungua, umeruhusiwa kwenda nyumbani, basi kama unaweka pedi yako huo unaikagua, au kama umeweka kipisi cha kitenge au kanga ambayo ilitumika labda umeiweka pale, huo unaiangalia mara kwa mara harufu, lakini pia na kiwango au tunasema amount ya ule uchafu ambao unatoka. Kama uchafu unatoka mwingi zaidi au unakuta unatoka maponge maponge ya damu na zimeshapita siku 4, siku 5, siku 6 bado unatoka toka na maponge ya damu au unatoka na damu nyepesi kabisa, unataka kukimbia hospitali. Wengi wamechelewa kwenda hospitali na mwisho wa siku wameishia kupata maambukizi ambayo yameletea changamoto, wamerudi tena kulazwa mara baada ya kujifungua. Hasa tupendi mama mjamzito au mama ambaye umekwisha kujifungua urudi tena hospitali, umeenda hospitali, umejifungua, umekaa siku 2 3, umerudi nyumbani, umeruhusiwa urudi tena hospitali kulazwa kwa ajili ya maambukizi ambayo bakteria wametoka ukeni au kilibakia kipisi cha kondo la nyuma kwenye mji wa uzazi na mwisho wa siku imepata maambukizi. Kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Lakini pia usisahau kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza, unaweza kutembelea mtandao wa kijamii Instagram sana sana, lakini pia usisahau kudownload application ya Mama Afya Bora pale Play Store, itakusaidia kujua mambo mengi ukihusisha umri wa mimba yako, lakini pia na tarehe ya matarajio na BMI, maana uzito ukilinganisha na uwiano wa urefu wako.